Asante sana Mheshimiwa Bona. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatana na Mheshimiwa Neema William Mgaya. Mheshimiwa Taska Kristo Mbogo ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia Wizara ya TAMISEMI. Cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, manaibu wake wawili, katibu mkuu na viongozi wote wa TAMISEMI. Wanafanya kazi nzuri na tunajua kwamba wengi wao ni wageni kwenye wizara hiyo na tunaamini kwamba watafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa bajeti, kwa kutupa hela nyingi wabunge wengi likiwemo jimbo la Bunda ambapo tumepata trilioni 1 milioni 650 kwa miradi mbalimbali ya barabara ya Nyamswa Bunda, barabara ya Sanzati Nata, barabara ya Makutano Sanzati na miradi ya afya na miradi ya zahanati. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu ukienda pale mitaani au ukiwa nje ya bunge wanakuuliza mbona wabunge masaa yote mnampongeza rais? Nadhani elimu iende kwa wananchi. Tuambie kwamba sisi wabunge kazi yetu ni kupitisha bajeti. Anayetekeleza bajeti na kuamua akusanye fedha ziende kwenye majimbo yetu ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndio anatekeleza bajeti. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu anatekeleza bajeti vizuri, anakusanya fedha na zinakuja kwenye majimbo yetu. Kwa lazima tufike hapa tuseme huyu tumekupa kazi ya kufanya na hiyo kazi unaifanya vizuri, lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba sasa tuna Wizara ya TAMISEMI ina viongozi wengi wapya, lakini naomba watazame jimbo la Bunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna halmashauri ya wilaya ya Bunda inajenga hospitali ya halmashauri ya Bunda Nyamswa Ikizu pale Bukama. Tumepewa bilioni 3 milioni 650 toka 2018 mpaka leo hospitali ile ni gofu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanajiuliza maswali mengi sana. Huwa anasema hivi, rais anapochaguliwa na wananchi, rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi na sisi wabunge wa CCM ndio wengi humu ndani, alafu akateua mawaziri ni wa kwake, akateua kuwa mikoa ni wa kwake, akateua kuwa wilaya ni wa kwake, wakurugenzi idara mbalimbali ni wa kwake. Sasa anapowateua wanakwenda na analeta hela kwenye halmashauri zetu na hela zisimamiwi, hivi wanamjengea kura, wanamharibia kura? Najiuliza maswali mengi sana. Nasema kama mtu ameniteua kwenda kusimamia idara fulani, maana yake aliyeniteua anataka nijenge, nifanye kazi nzuri ya ufanisi, ili kazi yake na yeye mwisho wa kuomba kura watu wampe kura vizuri. Niombe mawaziri, niombe wateule wa rais watekeleze kile walichokuwa wamepewa na Mheshimiwa Rais kuwateua kwa madhumuni hayo, kwa sababu maeneo mengi yanayolalamikiwa na wananchi ni maeneo yanayotekelezwa na serikali. Chama cha Mapinduzi kiko vizuri sana na tunaamini kiko vizuri masaa yote na muda wote na miaka yote, lakini utekelezaji wa CCM kwenye upande wa serikali kuna matatizo yake. Bilioni 3 bilioni 650 iko pale Melala. Amekwenda pale Waziri Ndugange na kushukuru kuja pale. Umeatazama pale ilivyo. Hali mbaya. Juzi wananchi wa Nyamswa Ikizu, vifaa vimeletwa vimefungwa na halmashauri, wenyewe wamefunga usiku. Baada ya siku tatu vimeibiwa. Aliyekuja kufunga ni mwenyewe, aliyotoa taarifa ya wizi ni mwenyewe. Hizo taarifa tumewapa, najua mtazifanyia kazi. Kwa hiyo niombe sana. Niombe jimbo la Bunda, kituo cha afya Mgeta, kituo cha afya Unyari, sekondari ya Tirina na halmashauri ya Bunda hospitali. Naomba mtazame sana. Mheshimiwa Angellah Kairuki, wewe unafanya kazi vizuri, naomba uende utazame. Lakini najiuliza swali moja. Hivi ameuliza, amekuwa anazungumza hapo Mheshimiwa Kisimba, anasema tuunde wizara ya kero. Mimi najiuliza, kwani Mheshimiwa Waziri, wewe na ofisi yako ukisema ukaleta hapa tathmini, ukaleta karatasi humu ndani fomu, ukasema wabunge wote wenye kero jazeni fomu, alafu katukutanisha kama ulivyofanya mkoa Mara juzi juzi hapa, kwani kuna ubaya gani? Si waziri wa kero ni wewe huyo huyo, unataka nini sasa? Ni wewe huyo waziri wa kero. Kwa hivyo nikuombe kwamba sasa hili nalo ulitazame vizuri, uweze kulitazama. Baada ya maombi haya sasa naingia kwenye maombi, maana naweza nikasahau haya yaliyotokea hapa. Naomba niende kwenye maombi. Cha kwanza naomba halmashauri ya wilaya ya Bunda. Halmashauri ya wilaya ya Bunda. Mheshimiwa Waziri, waziri wengi wamepita pale sana. Wabunge nataka niwaeleze, halmashauri ya wilaya ya Bunda ni kama vile mtu anakaa mkoa wa Morogoro, alafu katikati hapa ni mkoa wa Dodoma, alafu mbele yake ni mkoa wa Singida. Halmashauri ya Bunda iko jimbo la Mwibara, iko Singida, Bunda wako Morogoro. Wakitoka Morogoro wafike Dodoma, wapige nauli waende Singida, warudi tena Morogoro. Mazingira machafu sana. Kelele nyingi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko nchi zimeundwa kutokana na jiografia yao. Halmashauri ya wilaya, halmashauri ya Ukerewe iliundwa kutokana na jiografia yake. Tunaomba halmashauri ya Bunda, majengo tunayo. Iliyokuwa halmashauri ya Bunda ya zamani ya Mzee Wasira iko pale, ina majengo yale tumeyaacha yanateketea. Majengo mazuri sana. Tusaidieni sisi, hatuhitaji majengo, tunahitaji halmashauri na mkurugenzi awekwe pale tuweze kupata halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi mengine nilionayo ni zahanati ya kijiji cha Bigegu. Sasa naomba haya viongozi wote mnaohusika msikilize vizuri. Hali ya hewa hapo ni mbaya sana. Zahanati ya kijiji cha Bigegu, zahanati ya Sarakwa, zahanati ya Mahanga, zahanati ya Nyabuzume. Haya ni maeneo hatarishi sana, wananchi wa pale, watoto wanakufa na malaria, umbali wa kituo ni mrefu sana. Naomba hilo nalo mlichukue. Naomba kituo cha afya Mihingo, kituo cha afya Nyamang'uta, kituo cha afya Kitale na Salama. Hali ya hewa hapo sio nzuri kwa upande wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba barabara ya Kambubu, Nyabuzume, Bigutu, Butiama. Tumeshaiomba sana Mheshimiwa Sagini. Tuunganishe hizo barabara iweze kupita kwa wananchi wa maeneo haya ambao wanafanya kilimo cha alizeti. Barabara ya Mikomariro, Mirwa, Buhemba kwenda soko la Butiama. Barabara hiyo ambayo inahitajika sana. Barabara ya Magunga Mcharo kwenda jimbo la Bunda, Bunda mjini. Barabara ya Mgeta, Sarakwa, Mariwanda, Kirawira. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunazungukwa na hifadhi ya Serengeti. Grumeti na imetuzunguka pale. Lakini wananchi hawana uwezo wa kwenda kuuza maziwa yao kwenye hoteli zile mle ndani. Kwa hiyo tunaomba hii barabara tuipate ili wananchi waweze kufanya biashara kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije swala nyeti sana. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tusijifanye vichaa. Tunaomba tuelewane. Hali ya madawati kwenye shule zetu za msingi ni mbaya sana. Hali ya madawati kwenye shule zetu za msingi ni mbaya sana. Bunda peke yake madawati 11,840 hayapo. Jimbo la Bunda la kwangu 4,815 hayapo. Hata ningetengeneza madawati kwa mfuko wa jimbo milioni 51, nitakaa miaka 11 ambayo wananchi hawezi kusema kwa wakubali au wakubali. Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya madawati kwenye nchi yetu sio kama imeanza leo. Awamu ya tatu ilikuwepo, Waziri Sumaye alitangaza. Kila mwananchi alitengeneza, wananchi wale waliungana wakatengeneza dawati moja. 2018, 19 nadhani, humu bungeni. Hata bunge letu lilichanga. Tulifanya tukatengeneza madawati mengi sana kwenye shule. Hatuwezekani wananchi wakakaa, watoto wakakaa chini. Haiwezekani watoto wa nchi hii huru wanakaa chini, haiwezekani. Tunaomba serikali mtuunganishe. Mnaweza mkafanya mambo mawili. La kwanza, tangazeni kwamba wananchi watengeneze madawati, tushirikiane nao tutengeneze. La pili, tutumie taasisi zetu na maeneo ya serikali kutengeneza madawati. Naomba sana waziri, haiwezekani tukawa wabunge humu ndani watoto wa maskini wanakaa chini, haiwezekani. Kwa hiyo tuangalie hali ya madawati sio nzuri sana kwenye maeneo yetu.
Asante sana Mheshimiwa Getere, muda wako umeisha, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Namwita Mheshimiwa Neema William Mgaya atafuata.